Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Durus al-Lugha al-Arabiyya lighairi an-natiqina biha. Leo tuko katika darsa nambari 4, ad-darsu ar-rabi'u, somo la 4. Kitu ambacho tunachojifunza katika darsa hii ya 4 ni huruful jarri, herufi za jar, herufi ambazo zinatia kasra jina linalokuja mbele yake, ambayo tumezisoma kwenye nahau. Kwa hiyo ni kama murajaa. Miongoni mwa hizo herufi ambazo zinatia kasra jina linalokuja mbele yake ni fi. Hapo amesema albaitu, kwamba neno albaitu lisipotanguliwa na fi kwa awali linakuwa lina dhamma kama kawaida, albaitu, lakini likitanguliwa na hii fi linapata kasra na kuwa fil baiti. Albaitu nyumba, fil baiti katika nyumba. Kwa nini neno albaiti tumeitia kasra? Kwa sababu imetanguliwa na fi, na kanuni za lugha zinasema kwamba jina linapotanguliwa na fi linapata nini? Kasra. Almasjidu msikiti, fil masjidi katika msikiti. Almaktabu ala almaktab. Pia tunachojifunza hapa ni ala. Ala kadhalika ni katika herufi za jar, herufi ambazo zinatia kasra jina lililokuja mbele yake. Ala almaktabi, juu ya meza. Kwa kadhalika jina linapotanguliwa na ala linapata kasra. As-sariru na kwa ala sariri, juu ya kitanda. Kwa nini neno as-sarir linapata kasra? Sababu linapotanguliwa na ala. Kwa hiyo hii ni katika baadhi ya herufi za jar, zipo nyingi, lakini hizi ni baadhi ya herufi za jar ambazo zinatia kasra jina linalokuja mbele yake. Kipengele ba, aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Huwa yeye, ambaye ni dhamirul ghaib, fil ghurfati, yupo chumbani. Yani huwa mawjudun fil ghurfati, kwa sababu ni kama mubtada, habari yake ni mahdhuf, imekuja sehemu ya shibhu jumla ambayo ni jar wal majrur. Wanasema huwa mawjudun fil ghurfati, takdiri yake katika kuiweka nini habari ya mubtada ambayo ni huwa. Wa aina Yasir, na yuko wapi Yasir? Huwa fil hammam, yeye yupo chooni. Wa aina Amina, na yuko wapi Amina? Hiya, yeye fil matbakhi, yupo jikoni. Aina alkitabu, huwa hicho kitabu ala almaktabi, kipo juu ya meza. Wa aina saatu, hiya ala sariri, ipo juu ya kitanda. Almatbakh, jiko. Tamarin, mazoezi. Ajib anil as'ilati alati, ajibu maswali yafuatayo. Aina alkitab, aina Muhammad, aina saatu, aina Yasir, aina Amina, Aminatu fil ghurfati, hivi je Amina yupo chumbani, ambayo ni hamzatul istifham, tumesoma hapo nyuma hamza ya kuulizia. Ayasirun fil matbakhi, hivi je Yasir yupo jikoni? Kadhalika ni hamzatu al-istifham. Man fil ghurfati, nani yupo chumbani? Wa man fil hammam, na nani yupo chooni? Madha ala al-maktab, kuna nini juu ya meza? Madha ala sarir, kuna nini juu ya kitanda? Unajibu kwa mujibu wa maelezo hayo ya juu ambayo tuliyosoma hapo. Iqra waktub ma dhabti awakhir alkalimat, soma na uandike pamoja na kudhibiti mwishoni mwa maneno. Almadrasatu fil madrasati, kwa kwamba hapa hajakuwekea shakli ili akupe mtihani. Je, umefahamu hiyo darsa hapo nyuma? Kaja kuwekea shakli hapa. Kwa hiyo sababu ushasoma kanuni fi natia kasra jina lilokuja mbele yake, kwa nasema fil madrasati, fil baiti, albaitu, alghurfatu, alhammamu, fil matbakhi, almaktabu, ala almaktabi, ala alkursiyi, assariru, ala alkitabi, fil masjid. Iqra waktub, soma na uandike. At-talibu fil jamiati, mwanafunzi yupo katika chuo kikuu, ambao ni at-talib mubtada, khabari yake imekuja sehemu ya shibhu jumla dharfu, shibhu jumla jar wal majrur. At-talibu mawjudun fil jamia. Ar-rajulu fil masjidi, mtu yupo msikitini. Aina at-tajir, yuko wapi mfanyabiashara? Huwa fi dukani, yeye yupo dukani. Alqalamu ala almaktab, kalamu ipo juu ya meza.
Aina Zainab, yuko wapi Zainab? Hiya fil ghurfati, yupo chumbani. Aina alwaraq, yuko wapi karatasi? Huwa ala almaktabi, yupo juu ya meza. Aina almudarris, huwa mwalimu. Huwa fil fasli, yupo darasani. Aina Yasir, yuko wapi Yasir? Huwa fil mirhad, yupo chooni. Ash-shamsu wal qamaru fi sama, jua na mwezi yupo mbinguni. Man fil fasli, nani yupo darasani? Na kipengele kinachofuata hapa tunachojifunza ni jina linalopata tanwini na lisilopata tanwini. Kaida kama zinavyosema kanuni za lugha, al-alamu al-muannathu la yunawwan, jina la jinsia ya kike la yunawwan, alipati tanwini. Lakini haya mudhakkar kuna baadhi yunawwan wal baadhi la yunawwan, baadhi yanatiwa tanwini na baadhi yasiyotiwa tanwini. Kwa hiyo kadri unapokuwa unasoma lugha ndio unazidi kufahamu kanuni zake kwa undani zaidi. Kwa majina haya yote yaliyowekwa upande huu ni yanapata tanwini, haya ambayo yaliyowekwa upande huu hayapati tanwini. Muhammadun, Muhammad, Aminatu, so Aminatun ni ghalat, kosa. Khalidun, Zainabu, Hamidun, Fatimatu, Yasirun, Maryamu, so Maryamun, Ammarun, Aishatu, Saidun, Khadijatu, Aliyun, Safiyatu, Abbasun, Ruqayyatu. Iqra waktub ma'a dhabt awakhir alkalimat, soma na uandike pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Maana hapo amekuelekeza, hapo amekuwekea pasi na shakli akuangalie wewe namna ambavyo utakavyosoma utasomaje. Ambapo tumeona kwamba majina yale ya jinsia ya kiume katika kipengele hicho cha nyuma ndio yanapata tanwini, yale ya kike ya jinsia ya kike hayapati nini? Hayapati tanwini. Hamidun, Zainabu, Aminatu, Ammarun, Saidun, Fatimatu, Maryamu, Aliyu, Aliyun, Khalidun, Abbasun, Muhammadun, Safiyatu, Khadijatu. Kipengele ba. Kipengele ba hapa kadhalika tunaisoma herufi ya jar ambayo ni min, herufi ambayo inatia kasra jina linalokuja mbele. Pale tumesoma kuna fi na ala, hapa tunaisoma min. Albaitu nasema min albaiti, maana neno albaiti pasi na kutanguliwa chochote huku nyuma tutapata dhamma, lakini linapotanguliwa na min linapata kasra, min au fi au herufi yoyote ambayo inasababisha kubadilika haraka yake. Min albait, kutoka nyumbani. Almudarris, mwalimu anasema min aina anta, kutokea wapi wewe? Muhammad anasema ana min alyaban, mimi kutokea Japani. Almudarris, wa min aina Ammar, na kutokea wapi Ammar? Huwa Muhammad anasema huwa min as-Sin, yeye kutokea China. Almudarris, wa min aina Hamid, na kutokea wapi Hamid? Muhammad anasema huwa min alhindi, yeye kutokea India. Almudarris, aina Abbas, yuko wapi Abbas? Muhammad kharaja, ametoka. Almudarris, aina dhahab, ameenda wapi? Muhammad anasema dhahaba ila almudiri, ameenda kwa mwalimu mkuu. Almudiri ila ambayo tumesoma hapo nyuma. Almudarris, wa aina dhahaba Ali, na ameenda wapi Ali? Muhammad anasema dhahaba ila almirhad, ameenda chooni. Tamarin, mazoezi. Ajibu anil asilati alatiyati, jibu maswali yafuatayo. Min aina ant, kutoka wapi wewe? A anta min Philippine, hivi je wewe kutoka Filipino? Man min as-Sin, nani kutokea China? Min aina Hamid, kutokea wapi Hamid? Aina dhahaba Abbas, ameenda wapi Abbas? Adhahaba Aliyun almadrasa, je Ali ila almudiri, je ameenda Ali kwa mudiri? Iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimat, soma na uandike pamoja na kudhibiti mwishoni mwa maneno kwa mujibu wa vile ambavyo ulivyosoma. Malghurfatu min alghurfati, kwa sababu umesoma kwamba jina linapotanguliwa na min linapata kasra. Min alhammami, almirhadu ila almirhadi, alyabanu, alfilipin, min alhindi ila sin. Iqra waktub. Min aina Fatima? Hiya min alhindi, kutoka India. Kharaja almudarrisu min alfasli wa dhahaba ila almudir, ametoka mwalimu kutoka darasani na ameenda kwa mwalimu mkuu. Dhahaba tajiru ila dukan, Kharaja Hamidun min alghurfati wa dhahaba ila alhammam, ametoka Hamid kutoka chumbani na ameenda chooni. Man kharaja min alfasli, nani aliyetoka darasani? Kharaja at-talibu min almadrasati wa dhahaba ila suq, ametoka mwanafunzi madrasa na ameenda sokoni. Khadijatu min as-Sini wa Khalid min al-Yaban, Khadija kutokea China na Khalid kutokea Japani. Dha, weka, fil faraghi, katika sehemu iliyo wazi, fima yali, katika yafuatayo, harfa jarrin munasiba, herufi ya jarri inayoendana. Kwa utachagua moja kati ya hizi herufi za jar, herufi ambazo zinatia kasra jina linalokuja mbele yako. Utaangalia herufi ambayo inaendana katika hizi ibara, unaijaza katika hii sehemu iliyo wazi. Kuna min, kuna ila na fi na ala. Hizi ni baadhi ya herufi za jarri, maana herufi za jarri zipo nyingi, lakini hizi ni baadhi, bila shaka tumezisoma kwenye nahwu. Alkutubu, vitabu, kunasema ala almaktabi, vipo juu ya meza. Atalibu, mwanafunzi, fi lfasli, yupo darasani. Dhahaba Hamidun, ameenda Hamid, ila aljamia. Kharaja almudiru, ametoka mwalimu mkuu, min almadrasa, madrasa. Dhahaba Muhammadun ila Sini, dhahaba Muhammadun ila Sini min alyaban, ameenda Muhammad kuelekea China kutokea Japani. Hivyo kwa unaangalia herufi ambayo inaendana na hapa unaja kuelekea China kutokea Japani. Hivyo kwa unaangalia herufi ambayo inaendana na hapa unajaza. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Almadrasatu madrasa, alfaslu darasa, alhammam bafu, almirhadhu choo, almatbakhu jiko, alghurfatu chumba, aljamiatu chuo kikuu, assuqu soko, alyabanu Japani, assinu China, alhindu India, alfilipinu Filipino, almudiru mwalimu mkuu, dhahaba ameenda, kharaja ametoka. Fi katika, ala juu, min ila kuelekea, min hurufi aljarri ni katika herufi za jarri, yani herufi ambazo zinatia kasra jina linalokuja mbele yake. Bila shaka tumesoma maana hizi herufi zote za jar katika kitabu kile Khulasatu Awamil an-Nahwi al-Mi'a. Tumesoma herufi za jari zote na kazi yake, kwamba fi na kazi hii na hii na hii, ala na kazi hii na hii, mini. Kwa mtu ambaye anaitaka atafuatilia darasa hile ya nahwu Khulasatu Awamil an-Nahwi al-Mi'a, atapata ufafanuzi wa kila herufi moja baada ya nyingine.